Kumbuka baada ya IBRAAH kudaiwa kiasi cha bilioni 1 katika lebo ya KONDEGANG, tunaona aliweza kutoa namba ya lipa namba kwamba inabidi waweze kumchangia aweze kutoka katika lebo ya KONDEGANG na kuweza kujitegemea kama solo artist. Na sasa hivi tunaona ana ukaribu sana na Vanilla ambaye awali naye pia alikuwa msanii wa Kings Music akaamua kujiongeza kuweza kujitegemea. Sasa tunaona HARMONIZE aliweza kuposti picha ya IBRAAH na kusema "You have to pay the label bro", kwamba inabidi ulipe lebo bilioni 1 ili iweze kutoka. Sasa pia HARMONIZE ameweza kuweka picha nyingine na kuandika maneno haya. Kumbuka kuna namba ambayo aliweza kutoa IBRAAH kwamba inabidi achangiwe ili aweze kutoka katika lebo. Sasa HARMONIZE aka screenshot hii muamala aliofanya, manake HARMONIZE amemlipia IBRAAH ili aweze kutoka katika hiyo lebo, na akaweka pale amelipa shilingi 100,000 kwenda Tigolipa. Ehe, hiyo Tigolipa ya mkoa wa Tech kwa namba hizo hapo, makato ni 2,000, alafu akaongeza na maneno pale chini HARMONIZE na kuandika "As your brother I donate 100,000. Haya Watanzania tumunge mkono Chinga tufike 1 billion iliyopo kwenye mkataba. Hata mimi yalishawahi nikutaga nikapambania nikalipa milioni 600 ni miaka hiyo ya zamani. So namuelewa Chinga, hizi lebo ni biashara kama biashara nyingine. Yani unavyouza nyanya sokoni na mtu ambaye anamiliki record label ni sawa sawa, kwa sababu zote ni biashara. Kwa anapeleka product mjini inauzwa, unaona. Kwa hiyo msanii anajiuza, lakini pia kwa sababu uko chini ya record label. Sasa hii ni kampeni ambayo pia HARMONIZE ameamua kumsaidia Chinga kuweza kuchangiwa na watu mbalimbali, na yeye ametoa 100,000. Unaona, ametoa 100,000 akaweza kupoza kabisa muamala kwa hiyo nimesha donate, nimeweka pesa, kwa hiyo inabidi watu wa Tanzania waweze kumuunga mkono Chinga waweze kufikia bilioni 1 iliyopo kwenye mkataba, kwa sababu hata yeye aishaye kumkutaga kutoa milioni 600 ambayo aliilipa record label ya WCB ya Diamond kipindi kile. Kwa hiyo ameshaelewa kwamba hizi lebo ni biashara, kwa ndio maana akaanzisha record label na kumsaidia IBRAAH kwenda mjini. Kwa ili IBRAAH aweze kufika mbali, inabidi atoe bilioni 1 ili aweze kutoka katika record label. Kumbuka pale kuna streams, kuna digital platform kama ataondoka hivi hivi. Kuna digital platform, kwa mfano kuna YouTube, kuna Audiomack, kuna iTunes, zote hizi inabidi aondoke nazo. Sasa ataondoka nazo vipi kama hawezi kulipa hizo pesa? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.